Kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema kwamba ni huru, lakini kiuhalisia sio huru. Mnaambiwa katiba ipo, lakini katiba yenyewe na yenyewe inaonekana kwamba haifai, haiwezi kutoa haki kwa watu. Sisi tunasema hivi, CUF tukipata madaraka, mkitupatia siku 100 za kwanza, mchakato wa kutengeneza katiba mpya utaanza. Na CUF inasema kwamba siku hiyo Tundu Lissu atakuwa ameshatolewa gerezani na atakuwa ni mmoja wa watu ambao watashughulika pamoja na watu wengine kuandaa katiba mpya. Haya mabadiliko ambayo alikuwa anayataka mpaka sasa hivi yamemweka gerezani. Mimi nikiapishwa sasa hivi anatoka, tunakuja tunaanza habari ya kutengeneza katiba mpya mapema kabisa. Tunataka haki itendeke, hatutaki watu waonewe, kwa sababu haki ni kitu cha msingi. Hatutaki watu wapotee. Kupotea kwa mtu hawezi kupotea kirejereje hivi awe kama labda kasindano au kitu kingine kama hako. Hatutaki. Tunataka usalama wa watu, tunataka usalama wa watu uwepo mkubwa kabisa. Kwa hivyo sisi tutayafanya hayo kama serikali itakayoongozwa na CUF. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mtuelewe namna hiyo. Kuna baadhi ya mambo mengi tu ambayo tutahitaji kuyarekebisha. Barabara zetu kwa mfano. Kuna sehemu ambazo barabara ni mbovu sana. Nimetoka sasa hivi kutembelea kidogo tawi sehemu fulani pale, nimesahau kidogo jina. Barabara ile ya tangu uhuru ipo lakini haijawekewa lami. Lakini pesa zipo za kuweza kuweka lami. Kwa hiyo barabara hizi ambazo zinaunganisha tarafa, zinaunganisha wilaya na wilaya, tutaziwekea lami. Pesa ipo. Jamani, naomba niwaeleweshe kwamba pesa ipo, hatuna tatizo la pesa Tanzania. Kwa hiyo haya ninayosema yanawezekana. Sasa hivi hamuoni kama yanawezekana kwa sababu pesa zinatumika vibaya. Kwa mfano, niwape tu mfano. Tunaambiwa kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linatoa umeme ambao tunaweza tukauza mpaka nje ya nchi. Lakini pale pale tunaambiwa kwamba tukanunue umeme kutoka Ethiopia kupitia Kenya. Sasa hii ni michanganyiko ambayo inaleta shida kuielewa. Lakini sisi tunasema kwamba hivyo vitu vipo na tunaweza tukavitumia. Huduma ya maji. Huduma ya maji, sisi tuna vyanzo vingi vya maji. Kwa mfano kama hapa unaweza kukuta maji yanatoka kidogo, yanakatika katika, lakini yote hayo yanasababishwa na kutofanya kazi vizuri kwa watumishi wa umma na serikali. Na yote haya sisi tunasema tutashughulika nao kikweli kweli, na kwamba watu waweze kupata maji ya kunywa ambayo ni safi na salama ili afya zao zikae vizuri. Kina mama mpo? Umiliki wa ardhi tutahakikisha kwamba na kina mama mnapata njia pia ya kuweza kumiliki ardhi. Ardhi ni mali yetu sote, wakati kina baba wanamiliki ardhi na kina mama nao wanamiliki ardhi. Kwa hiyo wote tuweze kuifaidi keki ya taifa ikae vizuri kabisa katika utaratibu ambao unakubalika. Kwa hiyo ndugu zangu Wanabunda, niwaombe tena na tena kwamba siku ikifika ya kupiga kura, na waombeni kila mmoja kwa nafasi yake aende akakipigie kura chama cha wananchi CUF ili kiweze kushika madaraka na kiweze kutoa hizi haki ambazo tunazizungumzia. Jambo lingine ambalo CUF inataka kulizungumza hapa ni kwamba sisi tumejipanga. Kodi sasa hivi ziko nyingi sana Tanzania. Ukiambiwa uhesabu wafanyabiashara hapa wanatozwa kodi ngapi, hata wenyewe hawajui idadi yake. Sisi kama CUF tunasema tutatengeneza utaratibu kodi iwe moja tu kwa mfanyabiashara au mwananchi kwa mwaka. Moja tu. Ukishalipa kodi mara moja, basi mwaka mzima TRA haji hapo nyumbani kwako na wala hakuna ambacho kitaweza kikafanyika kingine. Kodi moja tuunganishe zote, sio anakuja huyu leo huyu unalipa, anakuja mwingine unalipa, anakuja mwingine unalipa, hata uelewi unaambia hapo unalipa. Hapana, sisi kodi yetu itakuwa ni moja tu, na hilo tumedhamiria kulitekeleza. Hilo liko kwa lengo ya kuondoa kabisa kero za wananchi, tuondoe kabisa kero za wananchi. Kwa hiyo kodi itakuwa moja na haitakuwa na usumbufu. Na haya ninayasema kwa sababu tayari mpaka sasa hivi kuna utaratibu mdogo mdogo ambao umeanza, lakini haujafikishwa katika ngazi ambayo inahitajika. Sasa hivi ukiangalia simu yako imeunganishwa na kitambulisho cha NIDA, akaunti yako imeunganishwa na kitambulisho cha NIDA. Ukija kuangalia hata mwenye kampuni amesajiliwa na kitambulisho cha NIDA. Hati yako sasa hivi huwezi kuipata mpaka uwe na kitambulisho cha NIDA. Sasa kitambulisho cha NIDA hicho kinatuonyesha wote kwamba tunapata nini na tunatumia nini. Kwa hiyo tukitumia kitambulisho hicho kituwezeshe kulipa kodi moja tu kwa vitu vyote ulivyo navyo. Ukishalipa wewe fanye biashara zako zote unazozijua mpaka uchoke, kwa sababu utakuwa umeshalipa kodi yako, na huduma zingine za serikali utazipata bila usumbufu, kwa sababu utakuwa umeshalipa kodi yako hiyo hiyo moja ambayo tutakutengenezea. Ndugu zangu, niwaombe tu kwamba kuanzia hivi sasa kichwani kwenu Wekeni kichwani Chama cha Wananchi CUF kiweze kuwahudumia na si Chama cha Mapinduzi ambacho muda wote kimekuwa kikiwaahidi vitu na hakiwatekelezei. Kwa hiyo nawaomba sana, niwatake sana, ile namalizia malizia kipindi changu kwa sasa, niwaombe tu, mkiona kwenye karatasi pale kutakuwa na lile jina linaitwa Gombo Samandito Gombo, wewe nenda chagua pale, chagua na mgombea mwenza Bi Husna Abdalla ili tuweze kuwatumikia. Na wabunge walioko hapa na madiwani wachagueni hao. CCM sasa hivi iageni, kila mnakopita waambieni nyie bye bye, tumeshaona ya kwenu, sasa hivi tunataka mapya. Na wananchi niwaambie, msiogope mabadiliko. Mabadiliko yapo. Ndio maana hapa kuna wazee ambao kipindi fulani walikuwa ni watoto wachanga, wameshakuwa wamebadilika. Sasa kama binadamu unabadilika, hali ya maisha kwa nini isibadilike? Kwa nini vyama vya siasa visibadilike? Kwa nini utawala usibadilike? Sasa hivi CCM kile inachokisema inasema tu ili mradi imesema, kwa sababu imeshalewa madaraka. Iko madarakani miaka yote, wameshakuwa walevi wa madaraka, hawasikilizi matatizo ya wananchi, hawamsikilizi kila mmoja. Ukizungumza habari hii wanakwambia, ukisema mtu kapotea wanasema kwani zamani watu walikuwa hawapotei? Si ni kitu kipo tu, watu wanapotea. Oh, huyo mtu kafa, kwani kufa si tumeumbwa nacho? Kwani kifo nani atakikwepa? Hapana, lazima haki ya msingi ya kuishi ya binadamu ilindwe. Kwa hiyo mimi nawaomba, narudia rudia kuwaomba, siku ikifika twendeni kwenye vituo vya kupiga kura, msisusie kwenda kupiga kura. Niwaombe tena, msisuse kwenda kupiga kura, kwa sababu kwa muda huu ni kura pekee ndio inayoweza kukupa haki unayoitaka. Ni kura pekee ndio utaratibu uliopo. Zikipigwa kura nyingi kabisa, nyingi kabisa, hawa wana CCM hawana uwezo wa kuziiba, kwa sababu kwenye mji kama huu mmeshawahi kuwa na wabunge wa upinzani na mliweza kuhangaika nao mpaka mkawapitisha na wakatangazwa. Sasa watu wengi wanauliza, sasa nyinyi CUF mnazungumza haya yote, mtatutendeaje wakati tunajua kwamba hata tukipiga kura, kura zitaibiwa? Ndugu zangu niwaambie, zikijaa kabisa kabisa kura hakuna wa kuweza kuziiba. Halafu ninyi sasa ninawapongeza kwa uzoefu wenu. Ninyi hapa upinzani sio tatizo, lakini sasa hivi tunachotaka usiwe tu upinzani upate jimbo, tunataka upinzani upate nchi. Kama ambavyo ninyi mlifanikiwa hapa kupata jimbo, sasa hivi tunataka sasa tuwaambie Watanzania wote watupigie kura ili upinzani upate nchi tuweze kwenda. Sio leo Bunda hapa kuna Chadema au Bunda hapa kuna CUF, halafu sehemu nyingi kuna CCM. Matokeo yake mnajikuta mnafanya sera ya CCM ambayo ni ya bima ya afya ambazo zinatusumbua tu, sera ya CCM ambayo inakumbatia matajiri, maskini inawaacha. Sasa niwaombe, nendeni kwa wingi kwenda kupiga kura, ndio njia sahihi iliyopo. Mkazipiga nyingi kabisa za kutosha, za kututosha. Hakuna atakayeweza kuiba kura zote.